Kesho Machi 15, 2024 ni birthday ya Harmonize, star muziki wa Bongo Flava na raisi wa record label ya Konde Music Worldwide. Harmonize anatimiza miaka 30, right?
Yeah.
Third floor naita.
Na ye mwenyewe alijiwekea malengo yake kwamba mpaka anatimiza miaka 30 kuna vitu kadhaa ambavyo atakuwa anatamani awe navyo au avifanye ili kuingia umri wake mwingine akiwa na baraka zote.
Yeah. Ni kama vile ambavyo alisema kwamba akifikisha miaka 40 Mwenyezi Mungu akimsaidia au 45 huko anataka kuja kuwa dokta.
Mbona umeiongea hivyo?
Alisemaga afu asaidie wanadamu, afu kwa wiki atakuwa angalau hata kwa wiki atakuwa anatibia mara moja, anatibia watu.
Anataka kusaidia wanadamu.
Ila kona.
Kwamba unajua madokta wako aina nyingi.
Kila mtu ana ndoto zake, lakini
Kwa hiyo
Dr. Love, Dr. nini pia ni inawezekana pia
tunaona kama wakina Sheikh Abdul Razak pia ni madokta wale.
ni madokta.
Safi kabisa.
Yes, sasa Harmonize
Harmonize mtu wa maana kabisa.
yes. Yakiwa yabaki masaa machache tu kuweza kutimiza umri wa miaka 30, Harmonize amefunguka sababu za kutafuta amani kati yake na kaka yake Diamond Platnumz. Na kwa upande wa Harmonize anasema kwamba imefika muda sasa anaona kabisa kwamba kama chuki haijaweza kutufikisha popote pale, basi tujaribu kwenye upande mzima wa amani.
Tujaribu upendo.
Maybe tukavuna kitu huku na tukafika kimataifa zaidi, na pengine kama mawazo haya ya kwake yatakuwa yana makosa, basi yeye ana noma, lakini ni mawazo yake ambayo ameona kabisa kwamba ni sahihi kuwa na amani.
Anasema baadhi ya watu wanachukia wao kupatana. Ila kama Mungu amependa basi wawe na upendo kati yao. Kama Mungu amependa basi utafanikiwa huo upendo. Na kama hayuko sawa, tutaona mbele ya safari.
Yes, karibu sana. Mimi naitwa Ricky, niko na Sarafina Jerry. Of course, tunadhaminiwa na Mtashi Motors ambao ni wauzaji wa magari. Unaweza ukaagiza gari sasa kupitia Mtashi Motors na ukalipa kiasi fulani cha fedha kwanza, ukaagiziwa gari yako kutoka Japan. Ikifika hapa basi utamalizia kulipa. Lakini pia Mtashi Motors wanasema unaweza kununua gari kwa mkopo ukalipa taratibu. Kwa wale ambao wanafanya kazi kwenye official institutions, unaweza ukalipa taratibu na ukachukua gari yako. Lakini pia unaweza ukasogea pale mtaa wa sema ni Akachube Road, Makumbusho pale kuna yadi yao pale.
Yeah, makumbusho.
Ukifika pale utapata maelezo zaidi. Unaweza ukacheki pia Instagram, unapatikana kama mtashi_motors.
Tuko na Webline Computers pia.
Yeah.
Webline wanakuambia hauna sababu ya kuhangaika sana kuhusiana na swala zima la kompyuta. Wao wana kompyuta tofauti tofauti, wanauza jumla na reja reja. Ukifika pale kwao wewe utapata kile unachokitaka, kompyuta, accessories zake.
Yeah.
Fika tu pale kwao, wanapatikana Kariakoo, lakini pia wanaweza kukufanyia delivery kama utazungumza nao au utafanya makubaliano nao.
Yeah.
Wacheki sahi kupitia ukurasa wa Instagram kama Webline Computer au wapigie simu namba 0655 10 10 06 au 0754 20 50 20. That's Webline Computer.
Yeah, of course. Nataka nisome kitu ambacho Harmonize kakiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Okay.
Harmonize ameandika kwamba my last post before I turn to 30 years of my life. Just wanna thank everyone for supporting my music journey. 8 years in the game and still number one. Usitegemee kuniona nikifanya the same. Nimechagua kuyakataa mabaya na kuendeleza mema. Naamini sikuzaliwa kuja kushindana wala kugombana. Mapenzi ya watu wote yamefanya tuwe number one record label Konde Gang, kama YouTube na mitandao mingine yote inavyoonyesha. Wakati huu moyo wangu umejawa na furaha sana, najiona namuona Konde Boy mpya mwenye miaka 30, hagombani, hana kinyongo na yeyote, anayemtanguliza Mungu. Nimeona baadhi ya watu wakisema amani itapunguza utamu wa game. Mawazo yangu yanapingana na hilo, maana chuki zimekaa miaka kibao na hatujafikia kufanya makubwa wanayofanya wenzetu Nigeria na South Africa. Ifike mahali tujaribishe upendo, tuone nguvu yake, na kama uamuzi huu haupendezi Mungu, basi na mawazo yangu sema mawazo ya wachache hao yanaweza kuwa sawa, ila kama ni jambo la kupendeza kwa neema ya Ramadhan, you are going to see TZ on Billboard charts. Inshallah, amen. Konde Boy, call me number one. Konde Gang, Ibraah to the world. Next music tomorrow is my birthday. Umeelewa bana?
It's my birthday, it's my birthday.
Hapa anazungumzia kwamba yeye bana Hilo swala la kusema kwamba kugombana kwamba ndo mchongo wala sio kweli, sio mchongo wa nini.
Na kumbuka last time alisema akitimiza miaka 30 anataka aoe.
Nataka aoe.
Sasa sijui atamuoa Posh Queen au kama atamuoa mtu mwingine, lakini nakumbuka last time alisema hivyo.
Ya, inawezekana, kila kitu kinawezekana. Unajua kwenye maisha unatakiwa na maamuzi, eh? Uwe na maamuzi lakini pia uwe na malengo.
Na malengo.
Sasa haya ni malengo ya Harmonize. Malengo yake afanye hiki, afanye hiki, afanye hiki. Na malengo yake yanaweza kutimia pia. Kila mtu ana haki ya kuota kile kitu ambacho anakipenda. Lakini all in all, katika ndoto yake ambayo imekuwa ni nzuri, naweza nikasema ni ndoto ya kuwa na amani na baba yake kimuziki.
Na akakisimamia.
Huyu ni godfather wake, unajua kimuziki.
For real.
Lakini pia ni godfather wa Bongo Flava, anaitwa Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz.
Yes, kila mtu wanasema kila mfalme na zama zake. Umeelewa? Hizi ni zama za Diamond Platnumz.
Alafu kumbe ilikuwa uoga tu, kumbe kuna kupeana mikono na hamna kinachotokea.
Na hamna kinachotokea. Umeelewa bana?
Kuna muda tu unamtetemesha tu mtu basi tu, unajua zile.
Sometimes unajua wanasema ukiwa mtoto, ukiwa mtoto au ukiwa na kuna kitu fulani tayari perception fulani ukishakuwa naye, basi hata ikitokea kitu fulani unaweza kusema au kwa sababu hii au kwa na mimi ndio kilichokuwa kinamtesa Harmonize baada ya kutoka WCB.
Yeah, sure.
Kumbe si ajabu hata Diamond alikuwa na muda. Haya, mbona amepeana mikono?
Mimi nakwambia Diamond anamkubali sana Harmonize.
So
Same to Harmonize.
alishawahi kusema, na hata kwenye interview za huko nyuma alishasema kwamba yani mimi na yani Harmonize alikuwa ni favorite artist wake kwenye label. Na of course ni first born, lazima iwe hivyo. Umeelewa? Mtoto ambaye wa kwanza, mtu ambaye wa kwanza mlianza kutembea kwenye maradio kutafuta interviews kwamba bana, huyu ni msanii wangu mpya. Lakini pia kama unakumbuka Diamond wakati anaanzisha Wasafi Media kwenye minara ile Wasafi FM na nini, walikuwa wanatembea na Harmonize na nini. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wanashare vitu vingi sana.
Vifaa vyenyewe si vyake vile.
Lakini pia ni age mates.
Nafikiri wana passion moja hiyo.
Mimi naweza nikasema wale ni age mates. Kwa Diamond miaka 35 kafika kwenye 34 fulani, Harmonize 30.
We. Sasa age mate vipi?
No, age mate maana yake ni kwamba ingekuwa Diamond ana 40 huko sawa, lakini 35 kwa 30 it's not bad. Umeelewa?
But it's not age mate.
Yeah, wale wale tu, ni era ile ile, umeelewa? Kwa hiyo walikuwa wanaweza kukaa, watu wa maana kabisa.
Watu wa maana kabisa.
Walikuwa wanaweza kukaa na kushare pamoja vitu vingi, wanazungumza mambo ya kimaendeleo. And which ukiangalia since Harmonize atoke WCB, unaona kuna ile gap fulani ambayo Diamond Platnumz anaikosa ya mtu ambaye anaweza kukaa naye akajadili naye, wakakaa meza moja. Diamond anaweza kukaa na D-Voice akazungumza kuhusu mambo yake yeye, ila anaweza kukaa na D-Voice akasikiliza mambo ya D-Voice, akamshauri D-Voice.
Sasa usimko.
Hata kipindi kile kwa
Ni nani sasa hivi unaona?
Rayvanny, walikuwa wana bond, lakini sio ile ambayo alikuwa nayo Harmonize. Unajua kipindi kile, unajua kipindi kile kwa unapomwona Diamond, Harmonize yuko pembeni.
Sasa ukisha compare huwezi kuona kama ni ile.
Yaani ni watu fulani ambao walikuwa na bond fulani ya kuzidi hatua.
Karibu.
Naamini mimi kuna mtu nisha kuongea naye.
Kwa nakwambia hiyo kwa sababu Harmonize alikuwa anathubutu. Unajua hawa wengine wanafia kwamba huyu ni boss. Yaani hawawezi kumwattack moja kwa moja kwamba boss.
Naambia Harmonize ni mtu ambaye kwanza bosi hapo umekosea.
Sasa yule alikuwa haogopi, Makonde yule alikuwa na confidence hiyo, alafu pia hiyo room ambayo Diamond, tukubali tukatae, huenda ilikuwa ni kitu cha uoga yeye kuwa na lebo, labda kumsimamia msanii.
Passion.
For the first time akamsimamia Harmonize. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu kipya kwao.
Yeah, of course.
Kwamba mimi ninakuwa bosi kwa mara ya kwanza na wewe unakuwa msanii kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ndio maana walikuwa wanaweza kuzungumza.
That is. Drop comment yako hapa mwanafamilia wa Rick Media kuhusiana na hili ambalo amelizungumza Harmonize. Sababu ya yeye kupatana na kaka yake, anataka kuangalia kwa upande mwingine, upande wa upendo inakuwaje, ili swala zima tunaweza kuwa na amani lakini pia tukafanikiwa, wala sio shida. Mimi naitwa Ricky na nilikuwa na Sarafina Jerry, and this is E Trending ya Rick Media.